Basi hilo tu.
Mzee wangu, ni furaha kiasi gani mnakuja kucheza mechi ya ugenini, I mean mechi ya nyumbani mkiwa tayari mmekwisha fuzu kama viongozi?
Nawatakia kila naam. Inasaidia, tunataka tuwe tunaongoza kundi. Kwa kuongoza kundi, mnajua faida yake kwamba mechi ya robo tutaanzia nje. Ukiwa unaongoza kundi, timu ambayo unacheza naye anaogopa kwamba unacheza na anaongoza kundi. Kwa hiyo inaleta unafuu kidogo kwenye mchezaji. Kwa hiyo tunataka mechi ya Jumapili, Mungu akijalia tushinde, ili tuoneshe kwamba Simba na Tanzania ni nchi ambayo ina mpira.
Mzee Azim,
Simba kufuzu tena robo fainali sio sherehe. Ukitazama kwa safari hii kila kiu ya mwana Simba ni kuiona ikifika timu nusu fainali. Unaona ikifika huko kwa safari hii?
Unajua kuna usemi unasema dawa na dua zinafanya kazi. Ukiwa unakula dawa tu, lakini kama Mungu hajakubariki utakuwa huponi. Kwa hiyo dua na dawa zinaendana. Kwa hiyo upande wa wachezaji wana dawa, lakini dua tunaomba kwa wananchi. Lakini inshallah mwaka huu hatutaishia kwenye robo final.
Asante.
Asanteni.